Na tukisonga mbele ni kwamba kaunti ya Kwale imepiga hatua katika juhudi za kumaliza mimba za watoto, maambukizi ya virusi vya HIV na dhulma za kijinsia.
Na mimba za watoto katika kaunti hiyo zimeripotiwa kushuka kwa asilimia 50 mwaka uliopita ikilinganishwa na mwaka wa 2018.
Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Visa vya mimba za utotoni vilivyokuwa vimekithiri katika kaunti ya Kwale vimeanza kupungua kutokana na juhudi zilizowekwa na mashirika pamoja na serikali kukomesha uovu huo. Mwaka wa 2018, kaunti ya Kwale ilirekodi visa 12,480 vya mimba za watoto. Visa hivyo vilipungua kwa asilimia 50 ambapo ilirekodiwa visa 6,640 mwaka jana. Baraza la kupambana na magonjwa sugu nchini NSDCC likisema hatari bado ingalipo iwapo washikadau watalegeza kamba. Serikali ya kaunti ya Kwale imekuwa ikijizatiti kuhakikisha watoto wengi wanafadhiliwa kupata masomo ili kuepukana na mimba za utotoni.
Ndio maana tunasema wale 6,000 pia tunaweza ensure kwamba mwaka ujao hatuna idadi kubwa hivyo.
Sisi kama serikali ya kaunti tumewekeza katika masuala ya elimu ili mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wapate huduma ya kwenda shule. Na kama mtoto atakuwa yuko shule, itakuwa ni si rahisi sana kujiingiza katika masuala ambayo yako nje na maadili.
Eneo la Lungalunga limeathirika zaidi na visa vya dhulma za kijinsia, huku asilimia 32 ya visa hivyo katika kaunti hii vikiripotiwa kufanyika Lungalunga mwaka huu. Watoto na vijana kati ya umri wa miaka 10 na 17 wanasemekana kudhulumiwa zaidi.
Wacha cases zote ziliwe reported kwa police station, tusiwe kuna kangaroo courts kule nyumbani.
Juhudi za kumaliza hatari tatu kuu ambazo ni mimba za utotoni, maambukizi ya HIV na dhulma za kijinsia zimeshika kasi. Kulingana na idara ya afya, Kwale ingali inajikokota kudhibiti maambukizi mapya ya maradhi ya ukimwi ambapo haijafikia asilimia 75 ya juhudi zinazotakikana. Kwale ilifikia asilimia 32 pekee kwa kupata visa vya maambukizi mapya ya maradhi ya ukimwi 386 mwaka uliopita. Vijana wakitakiwa kukaza kamba kufuata masharti ya kujikinga kutokana na maambukizi. Hii ni baada ya kubainika kuwa vijana wengi wanatumia mihadarati ambapo sindano moja inatumiwa na watu wengi.
Kila mwaka tunatumia milioni 25 billion kwa hii program ya HIV. Na tumesema ya kwamba lazima tukomeshe uambukizaji wa ukimwi kwa watoto na wale adolescents.
Unajua kutowajibika, unajua vijana pia wakishakuwa vijana, unajua sawa ni madigital. Na vijana unajua ni watu wale ambao wanataka kuexplore. So unaona lack of proper knowledge, huh? And information about HIV and AIDS, modes of transmission. Unajua, so vijana wanajiweka they are know it all.
Pia watu pia wahamasishwe, taratibu za kupimwa ziwe zinarahisishwa na washauri na saa pia wawe wana wakati mrefu kuongea na wale ambao wanawatarajia kuwapima.
Maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi, mimba za utotoni na dhulma za kijinsia zikiendelea kuripotiwa, washikadau wametakiwa kushirikiana ili kukabili hatari hizi kwenye jamii. Jamii ikiulizwa maswali ni wapi mambo yalienda mrama. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.